Wote wa Jambo TV, asanta tena zaidi. Na ni Star Opposite na maridadi, ndugu brother wapenzi watazamaji, tunakuja kuanza in time title na laharframu. Eskia story hapa.
I don't have time. I don't have time to worry about how it happened. It is what it is. We're genetically engineered to stop aging at 25. The trouble is,
Warande wasikia akidai ni jamaa aliyekuwa anatambulikana kama vile Mr. Will Salas, jina lake original wengi wanamtambua kama vile Justin Timberlake. Huyu ni mwanamuziki na anadai ya kwamba na kwetu wa sasa hivi kunao wanasayansi wenye namba uliweza kutumika inandi area, na ikabaki ya kwamba na kwetu mtu alikuwa anapatiwa miaka 25.
Now
Miaka 25 ulikuwa unaweza yani kuna uwezekano unaweza ukaongezwa mwaka moja. Ukiishi miaka 25 umewekwa time, wewe mwenyewe unakufa. Kulingana na venye namba vya sasa hivi dunia ilikuwa imeendelea ni mwaka 2119. 2119 dadi sasa tuko 2019, sasa hiyo ni 2119. Dunia ikawa sasa hivi kila kitu unaishi mambo na time. Time ndio inanunua kila kitu. Ukitaka kusafiri unauza, yani umepatiwa masaa ya miaka 25. Yale masaa unaweza ukauza. For example, unataka kutoka hapa Kikuyu, unataka kwenda Ruiru, unaambiwa kutoka hapa hadi Kikuyu unauza 3 minutes. Unaona? Sasa masaa yako yanaendelea kupungua, lakini umepewa 20, yani 25 years, masaa ya 25 years. 25 years ikiisha, wewe mwenyewe unaiaga dunia. Sasa hawa wawili hapa, kuna mamake huyu jamaa kwa jina Rawid Salas, huyu ni mamake. Na kila mtu hapa huwaga anaamuka kwenda kufanya kazi. Sio unalipwa na pesa, hapana, unalipwa na masaa. Kwa time zone yako unaongezewa masaa. Sasa hapa mtazamaji, nataka tuweze kuelewana. Unaenda kwa kampuni yenye na ambayo huwaga inauza masaa, wewe mwenyewe unafanya kazi, ile kazi unafanya hapa kwa mkono kuna zile rangi za green, unaona kuna numbers za green, zile numbers unaongezwa masaa. Masaa yenye namba wa sasa hivi unaongezwa design na stara kama hiyo, unaongezwa masaa yenye na ambayo utakuwa ukinunua kitu nayo, unasafiri nayo na unaishi nayo. Lakini kila mtu amepatiwa 25 years ya kuishi. Yale masaa ya 25 years ya kiishi, wewe mwenyewe unakufa. Sasa mamake alikuja kumwambia, hebu nikuongezee masaa yangu kidogo ndio ili uweze kufika kazini. Na unajua mtazamaji, sio lazima ufikishe miaka 25, hapana. Unaweza ukatumia masaa yako vibaya. Kama vile mtu Sabri ya Eddie Gathenge, yeye mwenyewe anaweza akatumia masaa yake vibaya kushida akikemea Wajiru, anamwambia yeye ni kehi. Unaona? Hiyo masaa yake anaitumia vibaya. Lakini hapa ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni kunozo zaidi ya sana. Hata mtoto kama huyu yeye anaishi kutumia masaa. Masaa yake yakiisha ama muda wa miaka 25 ukiisha, wewe mwenyewe unakufa. Na kwa hivyo hapa kuna kazi nyingine unafanya. Kazi yako ni kwenda kwa kampuni, unaifanyia kazi, inakulipa, inakuongeza masaa kwa mkono. Na hayo masaa ndio yenye utatumia kusafiri, kununua chakula, kununua chochote.
How many shifts you got today, bro?
Unaona? Kununua kahawa unanunua na saa. Kununua kanywaji unanunua na masaa. Lakini noma ni kwamba na kuwa eti unaweza ukaiba masaa ya wenyewe. Kama huyu sasa masaa yake imeisha, amekufa. Sasa hapa kukufa sio kitu. Sasa huyu amekufa, masaa yake imeisha. Masaa yake imeisha. Kubi Rutikado kuna kajamaa kanatambulikana kama vile Henry Hamilton. Na usisahau mtazamaji, usisahau hapa ni upande wa Denton. Sasa hapa ni kwa maskini. Kunako mara ambapo kuna tambulikana kama vile New Greenwich. Mara ambapo masaa matajiri wako na masaa hata ya miaka milioni 1. Wao ndio wenye ambao wanaendelea kunyanyasa maskini ara zenye hizi.
What is it?
Kila mtu anaangalia masaa yake sana. Juu ukipata umebakisha sekundi 5 ama dakika 5, unajua sasa wewe ni kukufa unakufa. Sasa jamaa yetu alikuja kulalamika hapa. Ai, ile kazi yote nimefanya, yani leo nilikuwa nalipwa masaa 3. Unaongezewa masaa 3 ya kuishi. Ile kazi yote nilikuwa nimefanya, yani tuseme mimi mwenyewe nilikuwa na Mimi mwenyewe nilikuwa na nini? Nalipwa na masaa 3. Lakini haisuru yote 9 la 10 ni kwamba na kuwa eti ndugu brother mpenzi mtazamaji, hapa mambo ni masaa, hapa ni mambo na masaa, hapa ni mambo na masaa.
Hey man, your wife's looking for you.
You're not gonna believe it. This madman's been buying drinks all night. He's got a century.
Come on, let me get you home. As soon as I finish this drink.
Hey, you! You! For everything!
Warande. Ebu tukuingilia kwa klabu. Kuna yeye hapa jamaa anatambulikana kama vile Raymond ama Henry Hamilton. Henry Hamilton mwenyewe ndio huyu. Na Henry Hamilton yeye ako na masaa 1000. Yaani ako na muda wa kuishi hapa duniani miaka 1000. Sasa Will Salas alikuja kumwambia namna gani? Elewa ndiye starring Will Salas, nikakwambia jina lake original ni Justin Timberlake. Alikuja kumwambia Raymond namna gani, we ni ukuyu. Na sasa hapa kama kuna kitu baya ni wezi wa masaa. Wakati huo huo kukakuingilia kikosi chake Mr. Fortis. Fortis yeye mwenyewe ni mwizi. Ndio huyu Fortis. Kwenda. We tutiure Fortis amekuja. Na anajulikana sana ara zenye hizi upande wa Dayton. Lakini mwenye na ambaye wanakuta hana haja na maisha. Unasikia yeye ako na muda wa kuishi hapa duniani miaka 1000. Ako na masaa ya miaka 1000. Henry Hamilton. Henry Hamilton ako na masaa ya miaka 1000. Sasa Fortis naye alikuja akamwambia, wewe unajua nasikia uko na miaka mingi sana. Na hiyo miaka yako nataka nifanye kuiba. Cheki, ako na miaka 1000 ya kuishi hapa duniani. Unaona mimi niko na miaka 25 tu. Sasa nataka niweze kuiba hiyo masaa yako. Kumbe naye Will Salas anachungulia na anasikia kila kitu. Tareke nduto igoti hapo ndio nguya mathaa maku. Nasikia ukijigamba hapa ati hutaki kuishi hapa duniani. Si ndio nasikia ukijigamba hapa. Lakini Henry Hamilton akamwambia hakuna haja ya ukishida ukisema utaiba, masaa nitakupatia. Mimi mwenyewe sina haja ya kuishi hapa duniani, tareke nabe ndaheke. Sina haja ya kuishi hapa duniani, maisha ya dunia imenichokesha. So masaa yangu nitakupatia yote, hebu niende nikatapike. Akaamua kwenda kutapika huyu Henry Hamilton. Turekia gutahika we, tugutunye mathaa. Mathaa nĩngũmũnengera, nitawapatia yote. Wakati huo huo Will Salas akadunda, akakuja kuweza kuokolea mtu mwenye na ambaye hana haja na maisha. Fortis na kikosi chake wacha waone. Mathaa ma miaka 1000 unaiba masaa ya miaka 1000. Hehehe, kimwona we niki urajuria. Jamaa kata hiyo watu wanataka kukuua, kukuibia masaa yako. Tukireke maiye. Wacha ujinga twende wewe, najaribu kukuokolea. Naye Fortis amejam. Ni ndiye mwishi wa mathaa. Yaani mimi ni mwizi, mwizi mwingine anakuja kuniiba mimi mwizi. Fortis amejam vilivyo ati mtu mwingine amekuja kuiba masaa yake. Unaona sio masaa yake, yale masaa yako na huyu jamaa kwa jina la Henry Hamilton. Na yeye mwenyewe hana haja ya kuweza kuishi hapa duniani, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Yeye mwenyewe anataka kuweza kuiaga dunia, na ukasikia ako na miaka 1000 upande wa pili kwa mkono wake. Sasa Will Salas yeye mwenyewe alielewa haka kajamaa kako na masaa mingi sana, akaamua kuweza kumuokolea. Unaona? Akamuokolea juu kikosi chake Fortis. Kikosi chake Fortis, amini usiamini, kingeliweza kumuimbia yale masaa. Sasa walikuja kuweza kuidana na wenzetu. Dishani na star kama hii sasa, dishani ya kinyama kuweza kuidana na wenzetu. Na wenzetu wakajifungia dishani na star kama hiyo.
Elewa kikosi chake Fortis wakaendelea kutafuta, lakini hawakupata chochote na hawakupata yoyote. Ikawaje wameelewa mwenye na ambaye amefanya kile kitendo ni jamaa anatambulikana kama vile Will Salas, na yeye mwenyewe huwa anafanya kazi kwa kampuni ya kuweza kuuza masaa. Warande. Sasa this time round ni kuweza ku make sure ya kwamba na kueti ameokolea yule Henry Hamilton Shasha. Huyo jamaa nimemjua. Si ati ametoroka sana. Sasa kajamaa nako kamelewa, elewa kalikuwa kananunulia watu pombe kutumia ile masaa.
What the hell are you doing here? Flashing all that? You out of your mind?
Henry Hamilton.
Will Salas.
Jamaa kaulizwa ni nini ulikuwa unafanya hapa? Wewe nyita onywe. Tunasherehekea. Kaulizwa tunasherehekea nini? Si kifo changu, mimi mwenyewe nataka kukufa na sitaki kukufa na hii masaa yote. Akakarulite. Raymond, yani Henry Hamilton akamwambia namna gani? Mimi sitaki kuendelea kuishi. Kama kuna kitu kimenichokesha ni hii dunia. Imagine. Serikali inasema ati wakikukamata ukiwa umetumia bolea ama cow dung of sheep, cow dung of hen, cow dung of pig unafugwa. Sasa nashindwa hii dunia ni ya nini? Heri kukufa. Jamaa yetu naye kuangalia naona hapana, yeye amebakisha 18. Awaserewa sasa yeye amefikisha miaka 25. Yenye naambiwa anaishi sasa ni ule mwaka mmoja mtu anaongezewa. Unaweza ukafanya kazi unajiongeza mwaka mmoja. Kakuja kamuuliza, wewe uko na miaka mingi, miaka 1000. Unataka kukufa? Kamwambia ndio. Hii dunia imekuwa kigeugeu. Haukamu ati mtu hawezi akatumia bolea kulima, manyua, mafi ya ng'ombe, mafi ya kuku, mafi ya kodoshe huwezi ukatumia, hata mafi ya inzi huwezi ukatumia kulima, ukipatikana unafugwa. Sasa hii ni dunia yenye ambayo tunaweza tukaishi. Huwezi ukatumia cow dung of sheep, cow dung of hen, cow dung of goat, cow dung of fry, cow dung of bee. Ana wataita hivyo watu wabie juu hata hii nyuki huwaga inatoa cow dung, hatutakuwa tukikula asali kwa sababu hata hiyo ni manyua. Sasa mimi hii mambo ya kuishi hii dunia sitaki. Raymond anaambia Will Salas yeye hataki mambo na kuweza kuishi. Hii ningetekera. Mimi siwezi nikakubali kuishi hii dunia, heri kukufa. Juu sasa hii dunia inaelekea wapi? Maimambo lile mambo yake. Mafi ya mbuzi wameuliza nini? Mafi ya ng'ombe. Mambo yake na ndio tumeishi kulima nayo. Tani handaga nyeni na thumu wa mbũri. Sasa wakiniambia ati nisilime na hii cow dung of sheep, kataumana vipi? Watire wataka gũikara thĩ ĩno barabara hii. Heri tu kusafiri.
But the truth is,
The truth is,
there's more than enough.
sitaki kuweza kuendelea kuishi hapa duniani. There is more than enough. Uko upande wa pili juu. Yes, niko na masaa ya miaka 1000. Naweza nikaishi hapa duniani miaka 1000. Lakini nitaishi kivipi kama hatutakuwa tukitumia manyua? Cow dung of sheep, cow dung of hen, cow dung of nguruwe, cow dung of mugite, cow dung of mugite huwezi ukatumia, cow dung of dutura cia muciĩ hauwezi ukatumia. Jamaa tu akamwambia fikiria mambo na maisha yako nani, achana na mambo na serikali venye na ambavyo inafikiria. So fikiria mambo na maisha yako. Lakini Raymond hataki kuendelea kuishi hapa duniani. Anajua hii dunia ni kigeugeu. Naangalia naona kai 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 miaka 1000 hua. Akona miaka 1000 hua kwa mkono. Kama mimi nitarera hao kuda ikaifa wala hiyo. Hadi kibeshte yani unaniokolea mahali nataka kukufa. Alright, akampatia jamaa yetu pombe vilivyo. Jamaa yetu akaona pole. Kako sawa, ingawaje ni tulia tururu tulia mundu na ihenya hii mtu analewa haraka haraka. So wewe to those 2 hours zinawezi kesho tunaamkia na unaenda shughuli zako. Na wakadosi. Asubuhi yake na mapema Raymond nikakwambia amechokeshwa na serikali. Hataki kuendelea kuishi hapa duniani. Na kona masaa ya miaka 1000. Sasa alikuja kuweza kutransfer yale masaa yote kwake Willis Saras. Kutransfer miaka yake yote kwake Will Saras. Unaona? Akatransfer yote miaka 1000. Akabakisha dakika 5 peke yake za kuishi. Naelewa zile dakika 5 zikiisha, ye mwenyewe atakuwa maiti. Wacha Will awamuke. Huyo jamaa ameenda wapi? Kane ajire matha kuangalia, miaka 1000. Wa! Atiriri kaida ya jackpot. Jamaa akashindwa, kwani nimekula jackpot? Hey, don't waste my time. Raymond ameandika kwa ukuta upande wa pili. Amepatiana miaka 1000 kwa jamaa wetu. Na kisha jamaa wetu kuweza kuchungulia upande wa pili, akamwona akiwa upande wa pili kwa daraja. Sasa huyu anangojea masaa yake yaishe. Cheki sasa mtazamaji, masaa yakiisha vile ambavyo mtu huwa anakufa. Alikuwa na miaka 1000, lakini sasa amebakisha dakika 5, sasa ni masecond. Zikiisha second ubaki 00, wewe mwenyewe unakufa. Roho yako inasimama. Kama hiyo. Kisha kateremka kuweza kuiaga dunia. Scientifically modified time. Kila mtu ara zenye wizi unawekwa masaa additional story kama hiyo. Lakini rudi kando, kuna CCTV yenye na ambayo iliweza kuchukua kila kitu. Mtoto akizaliwa anazaliwa with zero time, lakini anapatiwa miaka 25, masaa ya miaka 25. Kumbe jamaa alikuja kuweza kuulizia rafiki yake. Hapa kunaye rafiki yake. Kuna rafiki yake sana ara zenye wizi. Anatambulikana kama vile Wahia Wahia. Na huyu ni bibi yake Wahia Wahia. Wahia Wahia naye ndio huyu. Jamaa akamwambia nataka kukuona. Elewa jamaa ako na miaka 1000. Wacha Wahia Wahia asikie vile. Alimwambia hiyo masaa itakuua. Watu wakijua utakufa. Takeguni ya afafai.
Look at this.
Look at this.
Where did you get that?
Umetoa wapi hii?
The guy at the bar.
Yule jamaa alinipatia bana. Alafu akatoroka akajiua.
He gave it to me.
Alinipatia bure.
He timed.
Lakini Wahia Wahia akamwambia this time will kill you man.
Anybody 100 years.
He didn't just give me this. He gave me the truth about it.
You can't let anyone see that. Hey, you know that time will get you killed.
Yes, you know that time will get you killed. Watu wakijua wewe uko na miaka hiyo yote utakuja kuweza kuiaga dunia. Wewe mudu si nikugaie miaka 10. Kaye mimi nimebakisha tu miezi 5 nikufe. Jiita miaka 10. Akagaia Wahia Wahia miaka 10. Shika miaka 10. Kamgawia miaka 10. Jamaa alikuwa amebakisha miaka 2. Kawa sasa na miaka 12. Wewe ni ndugu yangu Wahia Wahia ui. Lakini haya masaa yatakuwa bana, hapana usijali.
Yes.
Hiyo ni masaa naweza nikaenda kuishi upande wa pili Greenwich. Elewa sasa hapa mahali ambapo wanaishi ni mtaa kama vile Githogoro. Lakini kuna estate kama vile Ruda. Elewa kwa kila estate lazima kuweza kuwa na mtaa kama vile Githogoro. Unakuta Karen Rutikado ni hiyo. Unakuta Muthaiga Rutikado ni hiyo. Sasa unajua mimi sijui huko, lakini lazima uweze kuwa na nini? Na lazima kuweze kuwa na mtaa kama vile Githogoro. Kumbe kwa sasa hivi naye ndio huyu mamake jamaa wetu Will Saras. Mamake alikuwa anafanya kazi kwa kampuni tabulikana nayo kama vile Waze. Waze ni kwa matajiri. Lakini kutoka Waze kwenda hadi upande wa Denton alikuta masaa imepandishwa, fare imepandishwa. Amebakisha masaa 9 kwa mkono wake. Lakini akaambiwa anahitajika masaa 12 ya kulipa. Elewa kila kitu unalipa na masaa. Sasa kuangalia akaona hawezi akaenda na hii basi. Akaambiwa namna gani? Kipia. Kuangalia watu wote we tukulihere tukue. Kila mtu hapa masaa na angalia kama kitu kingine. Na elewa anafaa kwenda kuonana na kijana yake. Na kijana yake saa hii ni milionea wa masaa. Na mtu ukiyoyoma madhe kabla hajafikia kijana yake, maskini wa Mungu yeye mwenyewe ataweza kuiaga dunia. Amebakisha 10 minutes sasa. Amebakisha 10 minutes. Sasa anataka kukimbia kijana yake aende akamgawie masaa 10 ama mgawie mwaka moja. Jaribu kuweza kuomba lift, lakini hakuna mtu mwenye ambaye anaweza kukupatia lift. Na kutoka upande wa Greenwich oi hadi Upande wa Dayton ni mbali tena zaidi. Jamaa alikuja kuelewa hii basi ndio ilikuwa inafaa kuleta mamake. Sasa anangojea, anaelewa akaona maua upande wa pili. Anaelewa sasa atapatia mamake miaka 20. Juu alipatiwa masaa bure na kale kajamaa kwa jina Henry Hamilton. Alipatiwa masaa bure na yule Henry Hamilton shisho. Kuangalia akapata mamake hayuko, akajua mamake anakuja miguu kwa sababu hakupata nauli ya kuweza kulipa basi. Oi, mamake naye ndio huyu biu biu. Oi, wewe ni watu wako na bibi. Oh! Jaribu kuweza kuomba dakika 9 dadi na kureja zimebakia. Kijana naye ni biu biu, ameelewa mamake kama amekuja miguu hana pesa ya kulipa ama hana masaa ya kuweza kulipa kwa basi. Ai, madhi biu biu. Biu biu dishan mstari kama hiyo ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ni madhi biu biu. Yuangalia upande wa pili mkononi mwake. Kumbe jamaa aliweza kumwona mama, lakini oi, sasa ni sekonti na zimebakia. Na kijana akimfikia Dadina kureja ataweza kumpatia hata kana kwamba ni miaka 30. Elewa yeye ni tajiri wa miaka. Cheki madhi na yeye biu biu. Kijana na yeye biu biu. Madhi biu biu. Kijana biu biu. Lakini kabla hajafika 0 0 0 0 0. Madhi kwisha. Maneno. Oi mami no gĩkuona ndĩ gĩtonga. Mami. Mami. Wow. Nako ara zenyewe hizi upande wa pili Dayton, elewa baada yake Henry Hamilton kuweza kuiaga dunia, alikuja kuweza kuangaliwa. Na kumbe alikuwa anajulikana kona miaka mingi sana. Hapa elewa upande wa pili kunao wana polisi, lakini utawatambua kama vile ma timekeeper. Ma timekeeper ndio hawa. Hawa ndio wenye huwaga wanaangalia masaa. Na ni hatia kuweza kuiba masaa ya mtu. Ni hatia sana kuweza kuiba masaa ya mtu. Sasa walikuja kuweza kujiuliza ama kuulizana, huyu jamaa alikuwa na masaa mingi tena zaidi, haukamu yeye mwenyewe amekufa. Ina maana gani? Kuna mtu mwenye na ambaye ameiba masaa yake akamuua. Nani ameiba? Jaribu kuweza kufikiria, lakini wapi? Hawezi wakajua ni nani. Hawawezi wakajua ni nani. Lakini ni hatia kuweza kuiba mtu masaa yake. Ni hatia sana kuweza kuibia mtu masaa yake. Kumbe huyu naye anatambulikana kama vile timekeeper Raymond Riona. Alitazama upande wa pili akaona kuna CCTV na akajua ile CCTV huenda ikawa iliweza kurekod. Naye Will yuataka kutoka upande wa pili Dayton aweze kuelekea upande wa New Greenwich. Juu huko ndiko mahali ambapo matajiri huwaga wanaishi, huko ndiko mahali ambapo time huwaga inakontroliwa na wale ndio wenye ambao wanafanya maskini waishi kuwa bega ama kubebelezea maisha yao. Matajiri ndio ambao wanafanya maskini waishi kupigania maisha yao. Sana sana kuna tajiri mwenye ambaye anatambulikana kama vile Mr. Weiser. Alright. Sasa alipita time zone 1. Elewa sasa ako na pesa, ako na masaa mingi sana ya kuweza kulipa zile zote. Elewa maskini sasa hawezi akaduda upande wa pili Greenwich kwa sababu hakuna masaa ya kuweza kulipa. Hiyo ni time zone 12 border. Apite dishi na star kama hiyo. Na kufika Greenwich unapita boda mingi sana. Kwa hivyo kama huna masaa huwezi ukapita hizi boda zote. Time zone 8 ziende hivyo hadi afike time zone 1. Ameanza time zone 1, 12, aende time zone 2, 3 hadi afike 1. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, nakwambia ni shida na taabu na matatizo arazanyewezi. Shida, tabu na matatizo. Shida, tabu na matatizo, ndugu brother wapenzi watazamaji. Sio venye wewe unaishi tu ukitumia hewa yake Mwenyezi Mungu hadi ile siku yenye ambayo utakuja kupumzika. Hapa hakuna kukufa kabla hujafikisha miaka yako, kabla hujatumia masaa yako. Hakuna ugonjwa, hakuna kukufa, lakini Miaka 25 ikiisha, kama hujatafuta masaa ingine, wewe mwenyewe unakufa na unaiaga dunia. Warande. Ukisikia Greenwich City, mahali ambapo sasa hivi masonko huwaga na wanaporea ara zenyewe hizi, hapa ndipo mahali ambapo masonko huwaga hapa basi wanaporea. Kagua sora maneno. Na kuna hii mwenye ambaye anatambulikana kama vile Mr. Weezer. Ni tajiri. Time zone huwaga kwake miaka mamilioni na mamilioni, masaa ya miaka mamilioni na mamilioni imewekwa kwake. Ha? Na zile kampuni zingine huwaga zinanunua masaa kwake, na yeye anauzia, na zile kampuni zinauzia raia. Kubi huyu ni binti yake Mr. Weezer, kike kwa jina la Sylvia, ndio huyu. Lakini Sylvia kutazama upande wa pili, jamaa wetu aliweza kuona hii ikaiwa tu ile jamaa miji miji wase wake ni ucio. Huyo jamaa ako sawa. Jamaa akakuja akauliza rumu huku mnalipisha aje? Kaambiwa ni masaa ya siku mbili. Okay, toeni. Kulala usiku moja unauza masaa ya siku mbili. Kadai toeni. Iti thikũ igĩrĩ mũrenda ĩ, ndamuhe thikũ igĩrĩ. Kaambiwa sawa, jienjoy. Amekuja kwa room kutafuta room. Lakini hakuna kulipa na pesa. Hapa hakuna kulipa na pesa mtazamaji. Unalipa kutumia masaa. Kumbe ile CCTV nayo inaoneshana jamaa wetu walikuwa kwa lile daraja. Raymond akadai anasema huyo jamaa ni yeye. Kaambiwa hapana, CCTV haioneshani akiua. Lakini si ni yeye alikuwa pale. Huyu ni Raymond, ni timekeeper, ni mtu sabri ya mwanapolisi. Ni timekeeper. Akadai sasa ukiwa na masaa yale yote ambayo sasa hivi mwenzetu ako nayo, hawezi akaendelea kuishi upande wa pili Denton. Kwa hivyo kama ni mimi naelekea upande wa pili Greenwich. Ina maana gani? Tukitaka huyo jamaa lazima tuende upande wa pili Greenwich. Na ni ukweli jamaa wetu alielekea upande wa pili Greenwich. Ukiwa na masaa mengi tu mtazamaji, hivyo ndivyo na ambavyo unaishi vizuri. Ukiwa na masaa mengi, hivyo ndivyo na ambavyo unaishi vizuri hapa duniani. Unaenda unalipa unapatiana nusu mwaka yako na wewe unaishi vizuri. Mwingine anapatiana mwaka moja, unanunua gari. Unaona? Unakula vizuri. Sasa jamaa anakula maisha mazuri sana. Hii kwa itarari ya urue. Shiyo shiti yake agira. Kumbe naye Sylvia Wiza. You are solora solora rutikando. You angalia yule jamaa naona hii. Ah, ni aje? Unajua hiyo chakula umekula hujalipa. Ni masaa ngapi?
Thanks. You're not from around here.
You are not from around here.
You do everything a little too fast.
Yes, inaonekana unafanya mambo haraka haraka sana. Wewe sio hapa, kamwambia wamenya atia.
What's that place across the street?
The casino.
Ni nini kwa upande wa pili kwa street? Akaambiwa ni casino pale matajiri huwaga wanaenda, lakini huwezi ukaenda hivyo, lazima uangalie suit. Yes, huwezi ukaenda hivyo. Kumbe manzi na yeye anasorora jamaa wetu. Ushaiona mtu mwenye na ambaye amemonoki mtu hatoi macho pale. Unaangalia tu mtu hivi hutoi macho pale. Hata akili zako zote zinatoroka. Unabaki huko lakini hakuna hata akili, macho yako imeangalia tu mtu. Sasa hivyo ndivyo na ambavyo manzi anamwangalia yule jamaa kwa jina la Will Asadaza. Alright. Lemon the timekeeper na yeye kuja kuweza kuangalia upande wa pili Greenwich. Akafahamishwa ni ukweli huyu jamaa aliweza kuelekea upande wa pili Greenwich. Lakini wenzake wanamwambia huenda huyu jamaa hakuana kwa sababu CCTV hazikuoneshana yeye mwenyewe akitekeleza ama akifanya mauaji. Ikawaje yeye mwenyewe alikuwa ni wa mwisho pale, CCTV iliweza kumuona mara na ambapo Raymond ama Henry Hamilton aliweza kuiaga dunia. Kijana, unataka kitu gani? Nataka kucheza kasino. Uko na masaa ya kutosha? Yes, unyonye hapo hata kama ni miaka 5 hivi. Okay. Ikapatikana yeye ako na masaa ya kutosha, akadai miaka 5 inyonywe. Kawa alikuwa amepatiwa miaka mingi tena zaidi na yule Henry.
Hamilton. Henry Hamilton alikuwa amempatia masaa mingi tena zaidi. Sasa alikuja akapatana na Mr. Ways. Na Mr. Ways yeye ni tajiri kupindukia. Na yeye ndiye anakuwa na time capsules. Hiyo ni yenye ambayo huwa inaweka masaa takriban masaa ya miaka milioni 1. Yeye amejiwekea. Kwa hivyo huyu ni mzee mwenye ambaye anaweza akaishi miaka milioni 1. Sasa alikuja akapata jamaa yetu ako na masaa mingi sana. Akamuuliza, "Ino rutete ku mathaa mau we?" Jamaa akamwambia niko hang'ande mwanake mwihang'iri. Ha? Na wanacheza card. Ikasemekana sasa kila mtu hapa atacheza na ile masaa yote ako nayo.
Bet you 50 years.
I bet you 50 years. Mr. Ways akadai to bet 50 years. Jamaa akadai haina shida.
You must be young.
Yeah, mimi nimekuwekea miaka 50. Ndi miaka mingi mno. Nimekuwekea miaka 50. So na wewe sema unataka kuweka.
You appreciate what you have. And you seem to have a lot to appreciate. I call. Of course, some think what we have is unfair. The time difference between zones. I've heard that. But isn't this just the next logical step in our evolution? And hasn't evolution always been unfair? It's always been survival of the fittest. Raise you another 2 centuries. This is merely Darwinian capitalism. Natural selection. Absolutely. The strong survive. And I think your hand is weak.
I think your hand is weak. Na wasana sana jamaa na roho yako bana kutiwaza hapa anaweza akashinda kwa sababu yeye anajua mambo na kadi. Akabeti miaka yake yote. Akabeti miaka yake yote. Cheki. Alibeti miaka yake yote. Kuangalia ndio hiyo inaendelea 21, 22, 23. Sasa kila mtu ni aweze kuwekelea kadi yake upande wa pili. Ha? Mwanake we mugu, icio ciakwa. QB. Eh? Jamani akajua ũrĩirwo tene icio nacio ciakwa. Eh? 8 na 4. Wĩ mũrĩe. Hey! Willis. Na ukirie muthuri. Akaambiwa ndio. Hey, hata manzi hakuamini. Akampenda tena. Na unaona ndio huyo sekundi 3 zimebakia. Tajokeria, jokeria, jokeria mathaa makwa we. Niongeze sasa miaka yake plus 50 yake. Huyu Mr. Ways. Wega. Ndukanda nĩ njiciriwe. Ways hakufurahia ikawaje sasa hii ni mchezo. Hai. Okay, jia mathaa miaka 50 we. Hai.
What was it?
Ukanda nĩ njũru. Miaka 50 eh? Miaka 50 ni yangu, unajua tumebet. Na hii ni casino. Na tukiwa tumebet ni sawa tu.
Mother.
Haya. Juu sasa umenikula, niko na birthday ya msichana wangu. Unaweza ukakuja. Tupatane huko tuweze kusherehekea pamoja. Nimeona wewe ni tajiri mwenye. Oh, haina shida. Jamaa yetu akadai haina shida. Weza akamwambia mtoto wake anakuja kusherehekea birthday. Na kama jamaa wetu atapatikana, wanaweza wakapata na upande wa pili. Ndio manzi amemunuki vilivyo huyu jamaa wetu. Manzi amemunuki vilivyo huyu jamaa wetu. Manzi amemunuki vilivyo. Ujue niko na birthday wewe ukuje. Kuja kwetu niko na birthday. Na kama kuna mtu mwenye ambaye huwaga amewekwa baya ni huyu Sylvia Ways na babake. Hana uhuru wa kuishi kama wale mamanzi wengine. Babake huwaga anamkemea sana, bodyguard 24/7. Lile jambo huwaga linamkasirisha sana. Lile jambo huwaga linamkasirisha sana huyu manzi kwa jina la Sylvia Ways. Kumbe jamaa wetu baada ya kuweza kusosi miaka 50 alikuja akanunua nayo gari. Ruta miaka 50, mwenye gari ino. Kila kitu unaweza kutumia masaa. Hii mwanake wewe ni utongete thiku ici. Mimi miaka ndiko nayo. Toa miaka 50 hapo na wiongerere ũmwe gwaku. Ujiongeze mwaka moja kwako. Akanunua kagari kutumia miaka yake Mr. Wiz. Elewa sasa Mr. Wiz amekuliwa kwa ile Mchezo wa cards amesosiwa. So kijana akakuja kanunua dinga dishana kama hiyo kutumia ile miaka yake Mr. Wiza, na kisha moja kwa moja hadi kwa ile birthday party yake kike kwa jina Sylvia Wiza. Ai, hadi upande wa pili kwake kike kwa jina Sylvia Wiza ni birthday party. Bibi yake Mr. Wiza ndio huyu hapa katikati. Nani mrembo ni wenye na ambao unasikiaga mtazamaji nikilalamika kila siku. Mrembo mwenye na ambaye kama si yake mtazamaji inatengeneza lotion. Mrembo mwenye na ambaye uchafu ya masikio inatengeneza lipstick. Mrembo mwenye na ambaye kikorora twe yake inatengeneza perfume juu ya urembo. Sasa Masi naye alikuja kuweza kuongea na jamaa wetu. Jamaa wetu akamwambia tunaweza tukaongea. Bodyguard tida. Unajua mimi sinaga maisha mazuri. Si babako ni tajiri. Wewe unasema tu tajiri. Hapa hauwezi ukatoka hapa nje. Mimi hata sijui nje kuna kaaje. Babangu anashindaka nikemea, niishi venye na ambavyo anataka. Halafu hapa mijitoto. Mijitoto ni ya matajiri tu. Ni watu wenye na ambayo adabu mzuri hawanaga. Jamaa akamwambia ai. Yaani huwezi ukatoka hapa at least tuweze kunego tuongee tusemesane. Hujui baba yangu wewe. Babangu unajua venye anakuwa na masaa mingi. Masaa takriban ya miaka milioni 1. Babangu anaweza fanya watu upande wa pili ushago waishi miaka mingi sana. Neno lile jambo linauma sana huyu jamaa wetu Will Salas, kwa sababu mamake aliweza kuiaga dunia baada ya kukosa masaa. Na unasikia kuna mtu mwenye ambaye amejiwekea masaa ya miaka milioni 1 na wanaendelea kupandisha masaa. Kama ulikuwa unafanya kazi kutoka saa 7 hadi saa 10 unalipwa masaa 3. Sasa unafanya kazi kutoka saa 1 ama kutoka saa 8 hadi saa 10 unalipwa 30 minutes. Ama kama unaingiaga kazi saa 2 unatoka saa 10 na unafaa kulipwa masaa 8. Sasa unalipwa masaa 3. So maisha yanaendelea kuwa juu. Maisha yanaendelea kuwa juu. Juu hawa matajiri wamepandisha masaa ya kuishi. Kama ulikuwa unanunua sukari na 30 minutes, uko na masali 3 ama 30, ile sukari unanunua kwa 1 hour, unapatiana lisali yako moja. Naye Raymond Leon yule timekeeper, he unue hata gari amenunua. Hata gari amenunua. Imagine mtu ananunua gari na mimi sijanunua. Mwizi wa madhaa, mwizi wa miaka ya watu. Sasa alikuja kuona pahali kai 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 nini kile ndona iria. Kabla watu waendagi hapo. Kai unatafanya nini? Iwe tuvira. Unaitaka uswimu, inaitaka uswimu. Kai unajua watu waenda. Hey, kai imagine bigi pana. Hey, imagine bigi. Ngoja niende, yani unataka kuniambia hatuta swim na wewe? Mimi naogopa. Uka kuja wewe come to swim. Unaogopa nini? Come to swim. Uko kuja. Anza akaona hii kaundu kau ni kega we. Na venye mduki jamaa wetu. Kaundu kau ni kega we. Haya sudhu. Ndani ya maji na wakaamua kuswima.
I don't know you.
We could change that. I get it. You're out here, all alone, with a stranger.
Yes, wewe unaishi hapa masaa uko nayo unaweza ukaishi miaka 800. Unaishi, yani unaweza ukaishi miaka 1000 lakini raha hakuna. Asili alikuja kuweza kuitwa era wa bodyguard wanakaa naye bumper to bumper. Babake ni tajiri kupindukia, ukasikia yeye ako na miaka milioni 1. Miaka milioni 1 na kitu. Ameziweka upande wa pili kwa bidhaa inatambulikana kama vile time capsules. Lazima niende, unajua babangu atakuja kunitafuta, kwa hivyo lazima mimi niende.
Oh, weda. Haina shida. Tutaonana tu. Lakini manzi amemunuki vilivyo huyu jamaa wetu Will Saras. Amemunuki vilivyo. Babake naye ndio huyu, babake ni katajiri. Yo, oi. Nafikiria wewe uko na binti yangu? Hapana, sio mimi niko na yeye. Ai. Uko kwa uhakika? Si ndio huyo nyuma yako? Baba nasikia unanitafuta. Oh, niko nafikiria mko na huyu jamaa. Huyu nilikula miaka yangu 50. Lakini haisu. Lakini noma na nguli ni kwamba na kuiti timekeeper. Jamaa kwa jina Raymond. Yu amtafuta jamaa wetu Will Saras. Wa, yu amtafuta. Sasa jamaa wetu aliweza kupatikana. Mwishi wa miaka. Ni aje? Yaani unaiba miaka ya watu unanunua gari. Yaani huyu ni mwishi wa miaka. He, na ndĩramũneire miaka yakwa 50, mũnyitei. Kasemekana jamaa akamatwe. Na ĩrwo ni hatia kuweza kuiba miaka ya watu. Na venye manzi amemnuki ngai kare mukora. Kwani ni mkuhola? Sasa jamani, miaka 100 rĩ ni yake utigetie. Kai ngai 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 ngai. Jamaa na wewe ulikuwa umefikisha miaka ya kukufa, miaka 25. Kwa nini ulimuua Henry Hamilton?
I'm Timekeeper Raymond Leon.
Unajua mimi naitwa timekeeper nakujua. Jamaa akatoa tai akajua hii inaonjitwo nayo. Ta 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 MCA cia Kiambu.
What are you doing in this zone?
It's not illegal, is it? To change time zones?
No, it's not illegal. It's just rare. Where did you get that?
I won it.
Umetoa wapi miaka hii ingine? Kadai ni kubet. Uthaka karata daria. Na miaka yake Henry Hamilton. Akamwambia nilipatiwa.
No. A man named Henry Hamilton gave me over a century.
Alinipatia yani a century.
He said he didn't need it anymore.
Akadai haitaki. Najua hutaniamini.
Self out.
Henry Hamilton was worth thousands of years.
Henry Hamilton alikuwa na miaka thousand of years. Ukaiba yote.
You expect me to believe that he was immortal?
Alafu ukamuua, na unajua ni sheria, ni kuna sheria yenye wanafanya vile.
I don't expect you to believe it.
Yes, najua hutaniamini.
But it's the truth.
Ukweli ni kwamba na kueti Henry Hamilton alinipatia miaka yake.
I'm not a thief.
I'm not a thief. Urorera.
You guys are looking for stolen time.
Yes, ni hamutaniamini lakini mimi mwenyewe sio mwizi. Huyo jamaa alinipatia miaka yake. Ah. Uroko uragura motokaya. Sasa ujue hiyo miaka yote tunakunyonya. Unabaki na yenye na ulikuwa umebakisha. Wewe tunajua ulikuwa umebakisha kitu 25 minutes ukuve. Haukamu uko na miaka ya one century. Mundu umwe na miaka 1000 rĩ na nĩ mũthĩni rĩ, hiyo ni kumaanisha ni vibaya sana. Huo ndio ũru mũno. Kwa hivyo huyu jamaa anyang'anywe miaka, aporwe. Oh, time capsules ikaletwa. Miaka ikanyonywa ikanyonywa ikanyonywa. Mundu uma na miaka 1000 akabakishiwa nini? 1 hour 59 minutes 59 seconds. Lisali moja dakika 59 na sekonda 59. Milionea wa miaka alikuwa na one century ya kuishi, sasa amebakishiwa 1 hour. Turauga atia mwanake riu twagutigiria ithaa rĩmwe rĩathira ukue umanduke ukufe. Sasa wewe ni mwizi wa miaka, uliiba miaka yake Henry Hamilton. Sasa hiyo tumekubakishia 1 hour. Kai jamaa kashitwa kai mwathani gitonga kinene kisha kaambiwa utakaishwa hapo hadi ukufe. Kai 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 kai. Manzi hakufurahia nikiwe unaoneka ukirakara. Ah, hakuna shida baba. Ni venye tu nana. Jamaa tu naye akajua huyu ni purana na uda anajipeleka na pale ni muhande. Inywe mukajia miaka. He. Niweze kukufa. Eh? Mnaniiba miaka alafu mnanikaisha hapa niweze kukufa. Eh? Ukai haha. Miaka yangu yote ingine kushinda ndashindire ile ingine nikupatiwa nilipatiwa. Mimi miaka nikupatiwa nilipatiwa. Sasa manzi naye alijipeleka mahali na ambapo jamaa wetu yako. Wai ni Anita, ni Anita, ni Anita, woi ni Danitwo. Woi amenikamata. Woi mimi mateka. Woi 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 woi. Ni amejipeleka.
We bodyguard lala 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 bodyguard lala. Naelewa sasa amebakisha 1 hour 59 minutes. Mtu alikuwa na 1 century. Amechanganywa miaka yote sasa amebakisha 1 hour. Hiyo tu ikiisha 1 hour aiage dunia. Naelewa huyu timekeeper. Timekeeper jamaa kwa jina Raymond alikuwa amesema akaishwe hadi akufe. Sasa alikuwa amembakishia 1 hour 59 minutes. Hiyo ni takriban masaa 3. Wow! Lakini sasa jamaa yetu ameelewa kona 1 hour 59 minutes lazima aweze kujua venye ambavyo itakuja kurudisha masaa yake. Ye hakuiba. Elewa mtazamaji, mimi na wewe tuliona vizuri sana jamaa wetu Will Saras akipatiwa miaka na Henry Hamilton. Lakini timekeeper jamaa kwa jina Raymond Rion. Raymond Rion anadai jamaa wetu aliiba na kisha akaweza kumwangamiza yule jamaa kwa jina la Henry Hamilton. Lakini jamaa wetu yuaelewa, ni kupatiwa ripatiwa na kisha kuja upande wa pili kucheza kasino, bado akaangukia akapata miaka ingine. Akaangukia akapata miaka ingine. Sasa kuna miaka mingi tena zaidi, lakini ile miaka yake amekuja kunyang'anywa. Anadai guys, ni mimi nimejileta nipeleke pole pole. Okay. Thoguo ni akune babako asi ako na miaka milioni 1. Miaka milioni 1 na kitu. Hiyo babako atakuja kunipatia. Na this time round wamefuatwa vinudhuru tena zaidi na wale ma timekeeper wakiongozwa na jamaa kwa jina la Raymond Riona. Timekeepers wakiongozwa na Raymond Riona wako na hii bumper to bumper. La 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 la. Wacha wa sasa hivi Raymond aone vile kadeo yathi atia. Huyo jamaa alikuwa anafaa kuweza kukamatwa na kuuawa kwa makosa ya kuweza kuiba masaa ya wenyewe na kujiekea. Wololololololo. Alifaulu kuweza kuponyoka kwa sasa, lakini amini usiamini, naye Raymond Rion yule timekeeper ni kimbota, lazima atatafutana na yeye vilivyo. Na ina mtu mwenye namba alikuwa anajigamba, anaishi kwa hoteli ya dhamana. Amebakisha 1 hour 10 minutes. Sasa alikuja kuuliza panzi, uko na miaka ngapi? Ni atiche. Si ndio umejileta? Ni makuhada na wewe ukajileta. Hebu nigawie miaka. Oh, mimi siwezi nikakugawia. Wewe gaira miaka wewe. Nigawie hata kana kwamba ni mwaka moja. Naona nimebakisha 1 hour 10 minutes. Oh, mimi sikukawii. Kai wewe gaira miaka ni ngukua. Oh, mtu akae na shida zake. Hai. Yaani tuseme uwezi ukanigaia hata kana kwamba ni nusu mwaka. Sikamwambia hakumwade. Ai, ni ungegaira miaka we. Ungenigaia hata kana kwamba ni mwaka moja. Heri ungenigawia hata kana kwamba ni mwaka moja. Master kamwambia ni hakumwade. Ni pakumwade. Na kumbe CCTV nazo zinaona kila kitu. Kumbe wezi na wao, kumbuka akina Fortis, mtazamaji. Walikuja wakatega mitego upande wa pili. Jamaa wetu akakuja tena akapatwa vilivyo. Nina wezi wanajua jamaa wetu ndio aliweza kumtoa Henry Hamilton, na Henry Hamilton alikuwa na miaka 1000. Ukiya muthuri atwendaga kuiya. Ndio huyu Fortis. Akiwa amejam vilivyo. Ilokadere ile miaka ĩrĩa twendaga kuiya. Huyu aliiba jamaa kwa jina Henry Hamilton. Kwenda kuangalia kwa mkono wetu jamaa, huyu atigĩtie ithaa rĩmwe na ndagĩka 10. Miaka aratwarire kũ? Alipeleka miaka wapi? Kadai hebu tuangalie huyu manzi.
Beautifully.
Huyu jamaa ndio aliiba Henry Hamilton. Huyu ako na miaka kadhaa huyu. Wewe na miaka igana ona kuja uone mdusi. Na huyu ako na miaka kadhaa. Reke tugibore, reke tubore. Wakaamua kuiba miaka. Na leo sasa mtazamaji, ukiibiwa miaka wewe hakuna. Huyu naye alikuwa na miaka 1000.
Hey.
Nywe Siri alikuwa na miaka 1000. Kumbe walisikia wana polisi wakikuja. Na hela ni hatia kuiba miaka ya watu. Wewe mnaleta tu yule. Ketie miaka 5. Shit. Alikuwa anataka kunyonya yote. Elewa naye jamaa wetu Will Sarah Samedoza baada ya ile accident. Fortis amewategea ile, amewawekea mitego. Manzi kuamuka na yeye kuangalia amebakisha 31 second, nusu saa, yani 31 minutes. Kai nwajia ndidakuiya. He umeniiba. Ndakuiya ndatwara kũ? Nilikuwa nimera kai miaka yangu imeenda wapi? Haya, wajulia. Kai umeniiba wewe ni mwizi. Kile jamaa kamwambia wakati na ambapo hii dinga limepingilika, nimeelewa ni mikora akina Fortis wametufanya vile. Manze kuangalia naona ni kai digetie dakika 25. Oh.
Nigawie, kai nigawie hata kana kwamba ni dakika 5. Okay, umeona sasa tunaweza tukagawana. Kai ui nigukua. Okay, si nikwambia unigawie ukakataa tarehe nguongerere. Era jamaa wetu naye hana mingi. Kasema leo tũgũikara na mũndũ cigana 35 35. Mtu dakika 35 35. Zikiisha sisi wenyewe kuisha maneno na tuhere haha. Tutoke ara zenye hizi kabla kuweza kuumana wagwang. Tutoke ara zenye hizi kabla hapa basi bila shaka kaweza kuumana wangwan. Kumbe naye timekeeper jamaa kwa jina Raymond Riona ako bampa tu bampa na wao. Waliweza kuona kadinga kake mwenzetu na elewa sasa aka amekanunua na miaka takriban miaka 200. Amekanunua na miaka 200. Timekeeper Raymond na yeye akiona miaka yake inaisha, elewa yeye habebagi miaka mingi. Yeye anapiga tu simu niongeze siku moja. Yeye anatembeaga na siku. Lakini wenzetu wakina Willa Sara so wanataka kuweza kutembea na miaka milioni 1 kwa mkono, which is very dangerous.
They got Jack. Couldn't have left here with more than minutes.
He's back in his old neighborhood.
So where do you want us to start looking?
We don't. He'll come to us.
Naye Raymond Rion akadai huyo jamaa tutamtafuta tena, ye mwenyewe atajileta kwetu. Kwa sababu gani? Sasa hana anything, hana chochote. Cheki kuangalia, amebakisha dakika 3. We tahingura mwendia wa mathaa. Sasa hapa ni kwa muuzaji wa masaa, ama hapa ni kwa rafiki wake yule Wahya Wahya. Kamuuliza Wahya Wahya kwa wapi? Kai, unakuja kuniuliza Wahya Wahya? Eh? Sasa nauliza bibi yake, wewe ni mjinga sana, ulinipatia miaka 10 na unajua hapa ni ghetto, akauawa.
I'm so
Pole sana. Enda na huko, si ni wewe umeua bwanangu Wahya Wahya, ulimpatia miaka 10. Shit. Era jamaa alikuwa anaona sasa akidunda hapa Wahya Wahya atampatia takana kwamba ni mwaka moja. Manzi amebakisha dakika 2. Jamaa yetu naye amebakisha dakika 3. Nswakuwa. Elewa zikiisha wamekufa. Lazima waude plan. Kajua oh, unaweza pete ya diamond. Uko na pete ya diamond. Badala ungekuwa na ya Harmonize uko na ya diamond. Moja kwa moja jamaa yetu akajua kuna yeye mtu mwenye ambaye huwa ananunua bidhaa za goro, bidhaa za dhamana, vitu kama vile diamond, gold na kadhalika. Sasa faster faster, lakini kwenda kufika pale ni wakati kunafungwa. Mwathani tutigukua riu. 54 seconds. Just imagine ndugu brother mpenzi mtazamaji, katupa zile diamond za rings upande wa pili. Mwenye kuona zile akadai, ni muthee bahati akatari njitikire nyamu ici. Mnataka aje? Tuongezeni muda. Okay, rehe guoko. Leta mkono. Manzi na yeye 58, 57, 56, 55, 53, 52, 52, 40. We twikirire mathaa we tiga maundu mau wĩnamo. Kuongezwa tu mazara yake. Hivyo. Ha? Ni hivyo, si ati unawekewa kitu mingi. Hapana, unawekewa kitu kidogo sana ukatugayane. Ni ngayo no njithi. Yes, yes, kila mtu apate twake. Hapa ni ngayo no njithi. Mundu ainukie kanyamo kanini kanini. Na wajichunge tena zaidi kwa sababu Raymond bado yuwafuata kiholela holela. Jamaa wetu na yeye yuwataka kupigia babake. Babake manzi, Mr. Waze. Elewa Mr. Waze ndiye anakuwa na kampuni zenye ambazo huwa zinauza miaka, masaa, madakika na masekonti. Mnamfanyia kazi na yeye anawapimia kwa kuwapatia masaa. Ukasikia maximum miaka ya ambayo unafaa kuishi hapa duniani ni miaka 25 bila kutumia lisali hata moja kununua chochote. Hiyo ni kusema umekaa tu haukuli. Lakini kama hiyo miaka 25 umepatiwa, yale masaa ndio unatumia mtazamaji. Hapa nataka tuweze kuelewana. Juu unajua mtu kama vile Gathenge saa hii hanielewi kwa sababu akona amebarikiwa. Unaona? Mtu kama vile Gathenge anabarikiwaga sana. Elewa juzi alipata accident. Mtu kama vile Gathenge, lakini hiyo ni tutaongea na yeye. Hiyo tutaongea na yeye. Warande. Sasa yeye hawezi akanielewa kwa sababu alipata accident kwenda hospitali akakuta bado hata kuna mwingine ameenda hospitali na good news.
Hiyo tutaongea na yeye. Labda nikitaja hapa mtazamaji hatafurahia.
Afraid for you.
Warande. Sasa nataka kuelezea kwa sababu ya mtu kama vile Eddie Gathenge. Ukizaliwa unapatiwa 25 years. Masaa ya 25 years. Ukipatiwa masaa ya 25 years mtazamaji, hiyo masaa ndio yenye unaambiwa utatumia kununua, kusafiri, kukula, kukunywa, kulala. Kwa hivyo masaa yako yanayoyoma. Lakini ili kuweza kuongeza masaa yako juu sasa umepatiwa 25 na yenye labda unafaa kuishi. Kampuni kwa jina la Waze unaifanyia kazi kila siku, wewe unaenda kwa ya janta venye ambavyo mimi huwa nakuja hapa Jambo TV kufanya kazi, mwisho wa mwezi napatiwa kitu. Hapa unaenda jioni unalipwa na masaa. Una shida huko siku mzima unapatiwa masaa 4, unaongeza kwako. Hiyo masaa 4 ndio utatumia kununua chakula, maji, kitunguu na tissue. Unaona? Kama sasa unanielewa. Lakini kama wewe ni kigota, ni mtu sabri ya moiro. Kama wewe ni kigota unakufa kama huyo manzi umeona pale. Juu hakuna mama yako, hakuna nyanya yako hapa. Hapa hakuna ticha mtu wenyu, hapana. Hapa ni upiganie maisha yako. Hata ni kuliangalia hivi, mnaniangalia mnanikodolea macho hivi. Ni ukweli mtazamaji. Ukweli na ukweli mtupu. Hapa nakwambia mambo na ukweli, ukweli mtupu, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Wow.
Where's your family?
My mother timed out.
This is her dress.
Yeah.
What about your father?
He died when I was a boy. It was a fight.
Jamaa tulikuja kuulizwa na Sylvia Weiss. Where is your family? Kadai mamake aliweza kuiaga dunia. Kiaje? Masaa yake yaliisha. Kaina silikuwa na masaa mingi ukimpatia. Hapana, mamangu alikuwa anafanyia kazi kampuni ya babako. Lakini kabla aweze kurudi nyumbani, alibakisha tu 1 second tupatane, angekufa. Elewa, sasa hawa na wao wanajaribu kuweza kulinganisha. Jamaa yetu akakuja kugawa masaa yake kidogo kumgaia manzi. Elewa, waliuza zile rings za kimanzi, na jamaa yetu akamwambia nitakuja kukutafutia zile rings zako. Mimi mwenyewe nitaweza kumake sure kwamba nakweti nimekutafutia zile rings zako. Jamaa yetu akatoa masaa yake yote, imagine. Na akakuja kuonesha manzi venye na ambavyo huwaga wanaiba masaa. Mkono wako ukiwa juu, huo ndio unaibiwa. Wenye uko chini ndio unaiba. Huo ndio tuiaga. Hivyo ndivyo tunaibaga masaa. Mkono wako ukiwa juu, wewe ndio unaibiwa. Wangu ukiwa chini, mimi ndio naiba. Tuturagia uguo guku, lakini mimi sijaiba masaa ya mtu, ni kigenyo ndiraigĩrĩirwo. Mimi sijaibia mtu hata mmoja. Henry Hamilton alikuja akaniambia nianogete na guikara thi. Nikamuuliza ni kwa nini? Kaniambia ati serikali imesema tutakuwa tukitumia bolea. Serikali ya kai, ni kweli serikali imesema hivyo? Jamaa kadai ndio. Hiyo ni mjadala yenye na ambao wamepeleka bungeni. Hakuna kutumia bolea. For example, there is no use of cow dung of sheep. There is no use of cow dung of hen. There is no use of cow dung of goat. Na cow dung of cow. Hakuna kutumia bolea. Alright. One ndio. Basi naye anamwambia mimi maisha yangu yote ninajipata niko na maandishi upande wa pili kwa mkono. Naangalia naona niko na miaka 1000 yenye na ambayo haina raha. Unaishi umefungiwa. Huzeeki. Elewa, ukiwa na miaka 1000 mtazamaji, kuna kitu kingine sijakuambia. Kwa wenye na ambao hawapendi kuzeeka, hasa hapa mnaweza mkasurvive. Bora tu kuwe na Masaa ya hiyo miaka. Unaweza ukaishi miaka milioni 1 unakaa tu ka kijana. Sasa hii ni advice kwa mtu kama vile Sonia. Hapendagi kuzeeka. Ila wako na kitu miaka 30, 30, 41, 30, 41 na kitu hapo. Na hatakagi kuzeeka. Sasa hapa unaweza ukaishi miaka 1000 na uzeeki. Uko tu vile ulivyo. Ha? Uko tu vile na ambavyo na ulivyo. Warande.
Your father is now. The timekeepers would have never let him do it.
You don't have to say that. How do you think my father built all those buildings?
Alright, sikia mazina yake kuja kutoboa siri. Akadai tunashinda hapa tukihangaika, tunawana masekonti na madakika. Kwa babangu kunayo time capsules yenye nambo imeweka takriban miaka milioni 1 na kitu. Miaka mingi sana. Jamaa tu akadai sasa babako ndio mwenye ambaye ananyanyasa raia. Amejiwekea miaka yote, alafu sasa raia wanahangaika, wanafanya kazi usiku na mchana, wanalipwa tu masaa tudogo. Yeye ndiye ako na time zone. Territory zake ndizo ziko na time zone. So anaweza akamaliza ulimwengu venye na ambavyo anataka. Sasa akamwambia mimi mwenyewe naweza nikakupeleka tuibe. Tukaiye muthe. Matiuri angenetie kama hivyo ndivyo nafanyiaga raia. Tunaweza tukaenda kuiba masaa yake we, kuna tuingire. Unaona kama tunaweza tukaingia huko? Si nitakupeleka. Tuiye baba. Ha? Na hata upande wa pili unaona kuna timeshare. Roll it loans. Mtazamaji unapatiwa loan. Just imagine unapatiwa loan ya masaa. Wenye unaenda unasema ati ndenda loan wa 10,000 unapatiwa alafu unalipa na interest. Sasa hapo unaenda unapatiwa miaka. Alafu sasa unalipa pole pole. Hiyo miaka kama umepatiwa mwaka moja unalipa na mwaka moja na unalipa nusu ya interest pale. Sasa Manzi alienda kupigia babake simu. Amwambie amtumie masaa kwa sababu ameibiwa yote. Ikawaje babake naye ni kichwa gumu. Babake ni kichwa gumu. Wakati huo huo Raymond Riena timekeeper akadunda. Hey, baba nataka unitumie masaa. Kudunda akamwona jamaa wetu Will Saras. Makosa makosa. Akamwona jamaa wetu Will Saras. Ndigutumire mathaa. Hey, baba nataka wacha manzi ageuke kwa kavetu akampata mmoja baya mbovu Raymond. Juu jamaa yetu angeuawa. Terere mugurukio. Tuora nyine mathaa maria nginya ndacindite jackpot we. Nilikuwa nimeshinda jackpot ukaninyang'anya masaa taborehe. Ndwambe urehe. Na ndukua mathaa maingĩ ũkuaga thikũ ĩmwe we. Unabeba siku moja. Ngwĩra nitatafutana na wewe na nitakupata tu. Rehe turehe turehe mathaa ũrĩa.
Does it get
Ah, suliniibia masaa yangu na mimi nilikuwa nimeshinda kwa kasino. Sawa. Tuonane. Jamaa amebakishiwa nini? Dakika 4 45 minutes. Yaani dakika 4 45 seconds. Kaye muduma na thikũ ng'ima na nuthu. Na ngari nĩ wathiĩ nayo. Nino sasa hapa ni upande wa pili Dayton. Na watu wanachukia sana hawa matimekeeper. Juu wana matimekeeper wanashirikiana sana sana na yule Mr. Ways kuweza kunyanyasa raia. Elewa, yeye amejiwekea mamilioni ya miaka ili aweze kuendelea kuishi na kukaria raia. Jambo lenye namba wa sasa hivi akina Sylvia Ways na jamaa wetu jamaa kwa jina la Will Saras. Nikakufahamisha huyu ni Justin Timberlake. Aha, ni jamaa mwenye ambaye anakuwa na muziki tamu tamu.
Wow. Timekeeper unapita pitaje huku mtaani? Ololololololo. Lakini manzi amedai lazima ataweza kumpeleka jamaa wetu hadi upande wa pili kuweza kumake sure kwamba nakuti ameiba masaa kwa budake. Wa mkubwa. Ka ucio ndigatigetie ndagika 3 nĩ tũngĩamuya kwenda kuangalia dakika 3. Ngai ngai nĩkĩ mũnene? Atĩrĩrĩ. Kadeo rĩ, huyo jamaa ameniiba gari akaiba masaa yangu. Kumbe raia nao wanaleta shida. Wewe timekeeper nikio tukuwa wana wewe. Sasa nao wenzetu wakaona sasa bado hawana masaa ya kutosha. Ela wao wamemuibia Raymond na hakuwa na masaa mingi, alikuwa na masaa kidogo. Kajua hapa hii ni ruti ya matajiri wakitoka Luda. Huh? Kajua Joyce wa baba ni wakati amebeba bebwa na kagari. Joyce wa baba ni wakati amebeba bebwa na kagari hapa na lazima anakuona masaa. Wewe gua hapa haraka haraka. Wewe ni nani? Mimi ni dereva wake Joyce wa baba.
No.
Unaenda wapi? Si mimi napeleka Joyce wa baba aende akaperform. Unampeleka wapi? Si tunaenda huko Turako. Tunaenda Turako kuperform. Mimi napeleka Joyce wa baba Turako kuperform. We! Kai kana viatu vizuri. We, mshika tu wako na thoguo we. Kai nilikuwa nafanya testing. Akwambia Joyce wa baba ena thutha. Okay. Kamua toka. Uma uma uma. Mimi naitagwa Joyce wa baba. Egui. Sino unaibaga wendo waku thitũirie. Ni mimi. Guoko nyambe nguiye mathaa maigana ũna. Asante sana wewe uko na pesa utaenda kuiba ingine. Si wewe uliambia mtu kizi ni weno, hagi ni weno. Ngũmũhe wĩigue ũguo. Si wewe ndio Joyce wa baba. Ni mimi nasema hagi ni weno. Ngũmũhe wĩigue ũguo na kizi ni weno. Bas. Unaigua ũguo. Leta hizo diamond. Pete za diamond. We shika. Si nilikuwa nimekuambia nitakurudishia. Ndakũrĩha rĩu. Ici nĩ cia Joyce wa baba. Wewe uma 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 uma. Wakaambiwa watoke wote. Sasa Joyce wa baba alikuwa anaenda kuperform. Maskini wa Mungu akanyang'anywa gari, akaibwa masaa, kaachwa pale. Kumbe kwa runinga iliweza kusemekana sasa hivi tunavyoongea kunao magaidi wawili. Elewa sasa Timekeeper Raymond amekuja kuelewa kwamba na kuti Manzi atakana kwamba alitekwa nyara, anataka kutekwa nyara. Kwa runinga inadai namna gani? Wezi wawili wa masaa, they are most wanted. Na kuna zawadi ya yeyote mwenye na ambaye atakuja kusema mahali na ambapo wezi na waliko. Watu tuikite mikora leo. Watu wamekuwa magaidi. Sisi ni magaidi jo. Sisi ni magaidi.
You want to spend my whole life trying not to die by mistake?
A lot of people would say being here is a mistake. I don't have a choice.
I'm starting to think that I don't either.
I want to reassure you all there is no cause for alarm. No ransom was paid.
Your zone's at risk, Philippe.
It puts us at risk. It can spread. Too much time in the wrong hands can crash the market.
This hostage situation will be quickly resolved.
Sir.
Everything is under control. We'll talk soon.
Kumbe nake Mr. West alikuja kuambiwa namna gani? Unasema binti yako ametekwa nyara. Na ndiye ametaka. Ati? Amenivyatua lile. Akijaribu kutetea huyo mwizi. Kanivyatua lile moja. Haya. Wera kuga mwali wako leo ni mukora. Kabua ndio anashirikiana na yule jamaa kwa jina la Will Saras. Yeah. Yaani ri binti yangu amekuwa sasa mwishi. Mudurali na miaka 1000. Kama sasa hana kitu. Sasa wanarandaranda mtaani. Sasa wanarandaranda mtaani. Hii huo ni uhuru. Hivyo ni vibaya sana. Fanya vizuri, tafutana na wao.
Huyo kijana ujue venye utamfanya, lakini binti yangu umlete. Sawa? Timekeeper. Si ni wewe timekeeper? Tafutana na huyo kijana. Mfanyie venye utataka. Binti yangu na yeye umlete huku. Unajua huyo kijana ndio ameharibu binti yangu. Binti yangu sio mtu mbaya. Sawa? Enda ulete huyo kijana. Sawa sawa, nitamleta.
Just
Lakini ujue binti yako hata ndio mbaya kuliko huyo kijana. Wanashirikiana wako kimoja. Sasa wewe unasema ametekwa nyara na yeye ndio mtekani nyara. Ni kana kwamba yeye ndiye ameteka huyo jamaa nyara. Timekeeper. Si unajua mimi ni millionaire. Si unajua mimi ndio huwaga na ile time capsules. Si unajua mimi ndio huwaga na kupatia masaa. Si unajua mimi ndio huwaga napatia kila mtu masaa. Najua. Bas. Enda utafutane na huyo kijana. Binti yangu aletwe. Binti yangu sio mbaya. Ena we tondu ucokete kunyita mũcinga ũguo ũkarathũkia ũngiuga ndereba wake Joyce wa baba. Ukiwa dereva wake Joyce wa baba. We ni fetu namna hiyo. Kai kanalia vizuri atitua. Wow, kako chonjore kako ngangare. Alafu nikuulize kwa sababu tu tulionananga na wewe na sikukuuliza. Wewe unakuwa na somebody. To somebody. Somebody ni nini? Somebody ni nini? Si mtu yours, mtu wa yours. Bwai bwai, yani girl girl hivi. Unakuwa na girlfriend. GF. Juu mimi nilikuja tu nikakupenda na sijui kama ulikuwa tuseme ulikuwa na mrembo. Na mimi nikukupenda tu nilikupenda.
I need to borrow.
Alright. Lakini sasa wameamua liwe liwalo, lazima waweze kuja kuiba masaa. Na sana sana waweze kusaidia watu raia. Gutire mathaa ma kwendia umuthi. Tokeni hapa. Wakati huo huo na kike kwa jina la Weza Sylvia Wiz wakaduda moja kwa zile banks. Elewa sasa, hapa bank huwaga haziweki pesa, zinakaa vitu zinatambulikana kama vile capsules, time zone. Hizo ni capsules zile ambazo zimewekwa time zone. Wakakuja wakaiba miki. Sasa hii ni ya kuweza kupelekea wanakijiji ama raia. Kisha wakaambia raia wenye ambao walikuwa hapa, mũndũ aikare miaka ĩrĩa yothe akwenda.
Weiss Time Lenders is now offering interest-free loans with no payments.
Yes. Mtu aishi maisha venye nataka. Maisha ni make mũndũ aikare ũrĩa akwenda. Ũrĩa gũkaga alongside ũmwĩte shaitani. Hey, miaka ya tuhu. Wacha sasa raia waone vile miaka ya bure. Hey, miaka ya bure na mwenye namba hata nikuja wrong side ni muite shaitani. Hey, miaka ya bure watu. Hey, nino kilia mami ino. Hey, wacha nipelekee brother yangu miaka 20. Hey, wacha nipelekee mtoto wangu miaka 20. Ile bank wakapora wakaiba desheni na kama hiyo. Nilwa sasa raia wakipata masaa hawatafanya kazi. Sasa unafanya kazi ya nini? Hawatanyanyaswa sana tena kuweza kufanya kazi. Wacha sasa timekeepers wafike. Elewa nikakufahamisha timekeepers ni kama vile wana polisi. Kakuja akapata bank moja imeharibiwa, bank moja yake wizi. Nini kinakwenda? Yaani nini kinakuendelea hapa? Ulia shoguo, sisi tuko na masaa yetu. Wakapata rururururu. Huyo ni Will Saras. Will Saras ndiye amefanya maneno. Kumbe bibi yake wahia wahia na yeye akakuja akapata ngai. Nani ameniletea masaa? Hey, miaka 20, 20 years. Hii na ndina kana he. Bibi yake wahia wahia akafurahia sana akajua basi ndege yako huu. Bibi yake wahia wahia. Kumbe jamaa wetu na yeye anaenda na pia hadi katoto. Yaani kuna katoto hapa kana mama wana baba. Na yani ukichunguza vizuri hapa hakuna chokora. Sasa hapa sio ile unasemaga anko 10. Anakupatia 10 hapa. Hapa ni upiganie mambo na maisha yako na ufanye kazi. So hakuna chokora, hakuna chokosh. Vile wanadaingi anko 10. Ama nikupake ma. 10 ama nikupake ma. Mafi. 10 ama nikupake ma. Mafi. Na juu ya kutokana na vile ambavyo masaa na miaka iliweza kuibwa. Sasa time zone Itafilisika. Kwa nini? Kampuni zake mingi zitaanza kufungwa. Hakuna wafanyakazi. Kila mtu ako na miaka 20 na ingine ya kujiwekea ya kununua vitu. Kila mtu ako na taa, yani kila mtu ako na time, kila mtu ako na masaa. Ha? Kila mtu ako na masaa. Kumbe Fortis na yeye ndio huyu. Fortis ndio huyu. Na Fortis, mtazamaji, ni mwizi. Sasa kuna kajamaa hapa ameona kaukena miaka 100 gaka no ngaia. Huyu nitakuja kuiba siku moja. Kuwa na miaka 1000, mtazamaji, kuwa na miaka 1000. Aklikatoka nyuma akafyetua. Sasa akuiba hata masaa. Mwira gakuite ri, ndareke nyambe njie mathaa mau. Anajua akajaikata roho, reke ndikaiye. Eh? Kuangalia huyu amekaua na ameua masaa ni ulimo. Mtazamaji, nakwambia hapa kuwa na miaka 1000. Cheki reward miaka 10 mwenye na atapata nani? Will Salas na Henry Hamilton. Na mtazamaji, nakwambia kuwa na miaka 1000. Upande wa pili nao babake Sarah, yani Sylvia, ni wakati anakuja kujionea ukweli wa maneno. Binti yake amemgeuka. My own daughter going against me. Alikuja kuambia bibi yake. Imagine, mtoto wangu ananigeuka mimi mwenyewe. My own daughter going against me. Kumbe mwenye na ambaye anadai ndio huyu. Wameenda kwa hoteli yenye na ambayo unalipa masaa 5 per night. Na hiyo masaa 5, mtazamaji, sijui kama tunaelewana bado. Unajua nimekuambia kuna watu wenye na ambao ni ngumu sana kuelewa. Kuna watu na ambao ni ngumu sana kuelewa. Uko na tuseme miaka 20. Kwa hiyo miaka elewa kuna masaa. Kwa hiyo miaka 20 yako ndipo mahali na ambapo unakuja kutoa nini? Masaa. Kwa hivyo unapunguza. Unalipa kama hoteli unalala huko. Unalipa chakula unapunguza tu. Kwa hivyo lazima utafanya kazi ndio uongezee yenye ulitoa. Kumbe sasa walijulikana wako wapi. Jamaa wetu alijulikana ako wapi, Mr. Will Salas. Naye akahisia deja tatiga. Ndaigua ta he kaũndũ garathiĩ na mbere gũkũ. Kuangalia upande wa pili nje mokite muno akina nani? Limodrion. Naelewa Limodrion kuna haja sana na huyu jamaa wetu. Ako na haja sana na huyu jamaa wetu. Ako na haja sana na huyu jamaa wetu tu bora mpenzi mtazamaji, baya makosa. Ai, yataka kuweza kumake sure kwamba na kweti huyu jamaa amemuua ama amemkamata. Elewa sasa hawezi hapa, hakuna gereza. Juu utafungwa, nani atakuwa akikulipia masaa yako? Yokada yathi ihenya rĩa ngui inyanya. Anaenda mbio ya ubwa nane. Tutamkamata tu. Hapo ukikamatwa ni kuuawa, unanyang'anywa masaa na unauawa. Juu hakuna kitu kama vile kamiti. Kamiti ya nini? Eh? Hakuna kitu kama vile kamiti. Upelekwa kamiti, nani akulipagie miaka yako? Wa this time round nakwambia dadi ni kuweza kufuatana na yeye na ikiwezekana apatikane aweze kuuawa. Apatikane na aweze kuuawa na sana sana aweze kuporwa yale masaa na yako na upande wa pili. Hapa hufai kukufa na masaa. Haufai kukufa na nani kukufa na masaa, kwa sababu kukufa na masaa ama miaka yesa ni hasara. Asimame, asimame nani? Unasema asimame, asimame nani? Unasema asimame ndio sikatai, lakini wa kusimama ni nani? Huyu ni Will Salas, jina lake original Justin Timberlake, yani Justin Timberlake, wakiwa na kika kwa jina Sylvia Wills. Sylvia Wills, bio bio this time round wamefuatwa vinoma, wamefuatwa vinoma, wamefuatwa, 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 wamefuatwa vinoma na yule Raymond Riona.
Go.
I can't.
You can. Go. Unfucking believable.
Hold on. You two look familiar.
How about now?
Alright. Asante sana. Kumbe wa sasa hivi wenzetu waliweza kuelewa hapa kuna lingine ila tu kuweza kutamburuka.
Kududu upande wa pili akaambiwa wewe ni wanted, akamwambia yeye gwikwa ithaa rimwe tuhu. Ndere akaona hey, lisali moja bure na ni wira twaruta, hey, heri hivyo. Akakubali. Na ile boda akaona ni makiura ringi, wametoroka tena. Wametoroka tena. Kumbe sasa walikuja kutafuta hoteli ingine. Na wao walikuwa wameiba masaa, kwa hivyo hawajali. Na wakitaka ingine wataenda kwa babake Manzi waibe masaa ingine. Tunaenda kuliha. Kabila kulipa hapa ni masaa 6 usiku moja. Masaa 6 usiku moja. Kumbe kamjeshi ya Fortis naye ndio huyu Kanyigi. Kanyigi akaona akajua hey, okay. Okay. Elewa Fortis ni yule mwizi mtazamaji. Fortis ni yule mwizi. Na Fortis na yeye ako na haja sana na Will Saras. Kwa sababu aliona Will Saras ndiye mwenye na ambaye aliweza kuokolea Henry Hamilton kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Na Henry Hamilton alikuwa na miaka yenye ambayo ingeliweza kufanya huyu Fortis aweze kuwa tajiri kupindukia. Wase, mnaona mko na masaa yenu. Na wengi wenyu hapa najua ni marafiki wake Will Saras. Na mnajua ako wapi. Kwa hivyo badala ya tushinde tukibishana na ninyi, mniambie ako wapi na mimi nisiwaue. Kunithikiriirie. Oh. Hakuna anajua, si ndio? Hakuna mwenye nabe anajua. Tani habe hanyonywo mwe, ni hanyonywo mwe. Mumonya hapa anyonywe masaa yake. Ukawendure mathaa. Yes, akanyonywa masaa yake nywi nywi nywi. Please, sijui yako wapi. Nywi. Masaa yake akanyonywa yote 00. Na leo ukikuwa na 00 wewe ni kuisha maneno. Osio atawa Muligamu. Sasa ni wa pili. Ako wapi Will Saras? Mnajua, lazima mjue ako wapi. Tutioi. Timutioi. Eh? Kanyuge senior. Eh? Wenda guku utige nguo ici igĩkĩrwo nona nĩguo wĩna gathuti kega we. Unataka kukuva hizi nguo zivaliagwa na nani? Hebu kuja hapa nikwambie. Eh? Wewe ndio unasema umemuona, yeye, twende ukatuoneshe. Jamaa tunaye anaangalia upande wa pili anaona 10 years reward. Mwenye na beta kuja kupata mara na baba jamaa wetu Will Saras na aliko. Na kumbe sasa mtazamaji, noma na goli ni kwamba na kueti yule gaidi kwa jina la Fortis amekuja kuoneshwa mahali na ambapo jamaa wetu na aliko. Na anaamini huyu ako na miaka 1000. Ako na miaka 1000 yenye ambayo aliweza kutoa kwake Henry Hamilton. Henry Hamilton. Jamaa, yani Fortis anaamini huyu jamaa wetu Will Saras ako na miaka 1000 amejifichia mahali. Sasa anataka ile miaka. Sasa walikuja kudai kana kwamba wanataka kuweza kusurvive, lazima wataenda kuiba sasa miaka milioni 1. Na ile miaka milioni 1 wakati huo huo meko wewe kijana kijana kijana. Yes, Fortis ndio huyo. Hii uko na kamrembo hapa. Tuseme wewe uliiba miaka yenye ilikuwa yake Henry Hamilton na ndio nilikuwa nataka kuiba ukuje kujivinjari hapa na kamrembo na nikahathaka. Nikakaka. Yes, nitaula ule bwanako alafu tubaki mimi na wewe, si ndio? Si ndio? Atakuwa pele. Au tunaua. Aniambia ile miaka alipeleka wapi? Miaka ya Henry Hamilton ulipeleka wapi? Lakini sitaki kukuua hivi hivi. Nataka tucheze mchezo wa nguvu. Na hii nguvu ni either unyonye miaka yangu uniue, ama ninyonye miaka yako nikuue. Unaona? Nikinyonya miaka yako yote utakufa, na wewe unyonya miaka yangu yote nitakufa. Jamaa akamwambia ni uongo, mimi nikinyonya yako masinari wako atakuua. Unaigua wewe?
I like to kill a man in cold blood.
Sitaki kuua man in cold blood. Ndenda gukunyonya miaka ukuthire. Ndi hinya muno nie. Yaani?
Not to.
Jamaa akamwambia ni urahenia wewe, ni uongo. Nitakunyonya miaka yako watu wako waniue.
Yes. Hebu kwa tushida na hinya we.
Love a fighting chance.
Nelewa mkono wenye na uko juu ndio unyanyanyagwa. Leta mkono.
We play to zero.
Haraka haraka. Tumalizane 0-0.
I lose, I die. I win, they kill me.
Yes, I lose, I die. I win, they kill me. Ah, yani nani God mukue. Jamaa akamwambia I lose, I die. I win, they kill me. Kwa hivyo wewe ndio uko na advantage ya kushinda. Ehe, ni kurehe guoko. Nikuue alafu nibaki na huyu mrembo. Nikatha kandege gakwa ni karembo sana kakiwa kangu. Unajua sio karembo kakiwa na wewe kama venye ambavyo kanaweza kakua karembo kakiwa na mimi. Mimi ni mwizi sasa mmoja na ambaye uliibia. Na hakuna kitu baya kama kuibia mwizi. Manza akamwambia hapana, usijaribu. Kijana wetu akaona ino ndege njida hinya. Ni ihe waliibete haha. Elewa mkono wenye na ambaye uko chini ndio wenye na ambaye huwaga unaibiwa. Cheki. Yaani wenye uko juu ndio huwaga unaibiwa. Kama sasa mkono wa mwenzetu unaibiwa disheni kama hiyo. Kuweka chini wake, ukiwekwa chini unaibiwa, ukienda juu unaiba. Ai! Sekondi 16 ndizo hizo zinasonga na dina kureja. Fortis anaiba miaka yake yote jamaa wetu. Jamaa wetu akaona kai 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 sekondi 8 kai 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 5 3. Hehehe, akageuza mkono wake Fortis. Rĩu nĩ rita rĩakwa guoko kũrĩa gwĩ thĩ rĩ, mkono wenye namba uko chini huo ndio huwaga unaibiwa. Rĩu nĩ gũkũiya gũkũnyonya. Fortis akaanza kuona na vile na vile kwa ameiba miaka mingi, miaka 27 29, mũnene nĩ ũgũtunywo yothe. Kai, tigaithe rũrĩ we. Ikacoka 12 10 09 8 6 5 3 ukufa gũkũ nĩ kwaga mĩaka 3 2 0 kwisha maneno. Wa abana cheza na Wila Saras abana cheza na kisha moja kwa moja akaweza kuelewa hapa lazima yule Monopoly ama timekeeper Mr. Raymond Rion atakuja kuchunguza. Raymond Rion naye kukuja ni mjinga tu. Naona ameua wasetano. Amewanyonya masaa yao yote. Huyu jamaa lazima tuidane na yeye. Huyu jamaa ananifanya mimi chizi. Huyu jamaa lazima tumuue. Huyu jamaa anafanya nionekane sijui kazi yangu. Huyu jamaa ni mwizi. Huyu jamaa tumepatiana reward. Mtu mwenye na atampata anapatiwa miaka 10 na hatapatikani. Huyu jamaa ni Makmede. Huyu jamaa ameua watu 4. Huyu jamaa aliiba miaka yote yake Henry Hamilton. Huyu jamaa alienda kwake Mr. Wiz akaiba miaka. Huyu jamaa anatufanya wajinga sana.
God damn it. It's over. We lost. We're not doing any good.
At least we're trying.
No, you don't understand. All they have to do is keep raising the cost of living. 100 years, 2, 1,000. It does nothing.
So what, we just stop fighting?
We can't win. We can't hurt them. The time we're taking makes no damn difference.
What would? What would hurt them?
A million years. You got a million years on you?
I guess it really would take a million years. Let's give up.
Masika pia jamaa wetu upande wa pili kwa banki ya Budake kuna a million years. Mbona wasiende upande wa pili waibe zile million years? Miaka milioni 1. Lakini jamaa akauliza miaka milioni 1 itafanya tukufe. Basi akamwambia hapana, ile miaka milioni 1 tutaenda kusaidia watu nayo. Wanyonge, maskini, wenye na ambayo wamefanyia kazi ile masaa. Kumbe manzi naye alikuja upande wa pili. Akaambia babake nataka kusurrender.
I want to surrender.
I want to surrender.
But only to my father.
But only to my father. Tatiga.
Sylvia.
Sylvia, umekuja. Nelewa sasa hii ni plan ili waweze kumkamata mzee.
Elewa, moja kati ya wale mabodyguard wake mzee ni jamaa wetu.
You've hired more guards since I last saw you.
Yes, uko na mabodyguard wengi sana bila kujua mmoja hapo mwenye ako hapo ni wangu. Ni mimi naambiwa. Waambie waweke bunduki chini ama nikufyatue. Wekeni bunduki zenu chini. Mnajua nikikufa hata nyinyi mmekufa. Wekeni bunduki chini. Alafu mulale. Mzee, twende ukatuoneshe safe. Mzee sasa aende akaoneshana mahali na ambapo kuna capsules ya 1 million years. Kwambia mzee hapa anakuja kusota. 1 million years. Yeye na ambao sasa hivi ni wafanyikazi raia wanyonge wamefanyia kazi. Time zone ndio hiyo. Yenye na huwaga na control masaa ya watu nayo. Scientifically, genetically modified time in human body. Mimi ni binti yako sikatai, lakini nimeona unafanyaga makosa. Unawezaje pimia watu miaka na uko nao umejiwekea hapa kwa safe? Watu wanakufa na uko na miaka milioni 1 hapa ndani. Ndio mũndũ ni arakua. Ai, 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 I don't know. Yaani binti ya mtu anamgeuka. Baba sio kugeuka, fanya hesabu. How come wewe mwenyewe umejiwekea miaka milioni 1 na kuna watu wenye nabao wanakufa na miaka 25, wewe umeweka miaka milioni 1 yaki. Kwa nini unataka kuishi duniani miaka milioni 1? Ona dunia ni nguru ri, hata dunia na ndio mzee sana imeishi miaka milioni 1. Soga. Haki ya Mungu mijika nyinyi. Hakuna bali mtaenda na hiyo miaka yote. Haki ya muwezi mkanifanya hivyo. Miaka milioni 1. Hapo mzae rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kai tigai kũnjia miaka ĩyo yothe haki. At least muibe miaka 2000. Ki. Kai, yani hey, tumekuiba miaka milioni 1. Mzee anaambia oye ni beni miaka milioni yani miaka 2000. Wazee, si tunaweza ongea at least mniibe basi miaka 5000 basi. Ibeni miaka 5000 ama 100,000 basi miaka 100,100 kuliko kuiba miaka milioni 1. Kai hiyo miaka ni mingi muno na ndĩrenda gũtũra thĩ ĩno. Ni moiya miaka mingi muno babarai. Miaka milioni 1, kai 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 kai. Hiyo ni miaka mingi sana. Kabiwa baba, hii ni miaka ya watu, umenyanyasa watu sana. Wanakufanyia kazi ya miaka mingi. Lakini chama toka kabiwa hata babako alikufa bila kwa sababu ya kukosa masaa na mama yako. Aliyakudirikania mkuru we. Jaribu kunikumbusha mamangu. Taka kijana utakufa tu hivyo kama mamako na babako maskini. Walikufa kwa sababu ya kukosa masaa. Ona weli. Jua mahali utatoa masaa kwa sababu miaka milioni 1 nimeiba. Kai, tiga itheru. Kaambiwa ndio na ukae huko. Juu this time round hakuna kutoka. Kisha wakafyatua rock. Kafyatua rock ndio na kama hiyo. Ila wakufyatua rock lazima nazo silent ama alarm zianze kuita. Kumbe time zone nayo elewa miaka milioni 1 imetolewa. Miaka milioni 1 imetolewa mahali ambapo ilikuwa imewekwa kwa ile capsules. Time zone nayo ikaanza kuleta kunyeta. Kwa sababu gani? Miaka milioni 1 imetolewa. We, oya miaka 100. Jamaa wetu akaanza kusambaza. Na this time round nia yake ni kuweza kumake sure kwamba na Kuwait Dadi amepelekea raia ile miaka. Elewa, ni vibaya sana kampuni kuweza kukalia maisha ya binadamu na kudai wao ndio wana control. Lile jambo jamaa anataka kuweza kulimaliza na aweze kutafutana venye na ambavyo history ya kuweza kuuziwa miaka na kufanyia kazi miaka imeisha. Kumbe naye Raymond Riona yuatafutana na jamaa wetu, lakini sasa jamaa wetu yeye ndi milionea, wako na miaka mingi tena zaidi. Abana cheza na miaka milioni 1, mtazamaji. Unaona amebakisha Raymond naye amebakisha 44 minutes na miaka imeibiwa. Amebakisha 44 minutes na miaka imeibiwa, ndugu brother mpenzi mtazamaji. This time round ni kuweza kufuata ile miaka milioni 1, miaka milioni 1 ambayo anacheza.
Let's leave the zone.
Right. Wenzetu na wote kufuatana na omba ya makosa. Katoto nako kanangojea kanaelewa miaka inakuja kuletwa. Jamaa wetu lazima ataweza kuleta miaka upande wa pili Daytona. Ai, kwa maskini lazima ataweza kupeleka miaka. Fashta fashta. Lakini mbele yake dadina kuambiwa sasa hivi ndio huyu Raymond yuasikia kwamba na kweti hata wambamba anatokwa na wazimu. Kagua torora maneno. Lakini sasa dinga zilikuja kurabana ni wakati jamaa wetu Will sana sana tokelezea. Katotoka kuja kakabio namna gani? Miaka milioni 1 pelekea raia. Kila mtu ajidunge kidogo kidogo. Wikile yaku miaka 200. Kwenda kabisa. Sasa raia na wao this time round miaka ni mingi. Miaka ni mingi. Raymond naye amebakisha 44 minutes. Oguo more leteni miaka. Jamaa kadai mimi sina miaka. Out of time. Upande wa pili najiandika out of time. Kumbe raia na watu leta miaka. Jamaa wetu amepatiana miaka milioni 1. Just imagine ndugu brother mpenzi mtazamaji. We thiĩ mũgethece miaka na kuu. Anaambia raia endeni mkajiduge miaka na hapo. Thiĩ mũgethece miaka na hau, miaka ina hau, miaka ina hau, miaka iko na hapo. Na elimu ndio amfuata na ya kwamba na kweli jamaa ndio ako na miaka milioni 1, lakini tayari miaka milioni 1 amepatiana. Amepatiana miaka milioni 1. Jamaa wetu amepatiana miaka milioni 1 kwake yule mtoto. Ai, amepatiana miaka milioni 1 kwake yule mtoto. Tuthecwo, tuthecwo. Miaka mtu miaka igana rimwe rimwe rimwe. Mtu miaka 100 100 na kila igana rimwe riakwa. Mtu miaka 100 100 100 hapa haraka haraka. Tuthi tuthiete twende twendete miaka 100 twende twendete. Kila mtu hapa ni miaka 100 fasta fasta. Na inawa chama wetu anakuwa na roho safi, ni mtu sabri tu yangu. Ameiba miaka milioni 1, badala kwanza ajiduge miaka 200, yeye ako tu na masaa. Imagine. Anaweka shida za wenyewe mbele, zake anaziweka kando. Ako na shida ndio sikatai, lakini yake anaweka kando, anashughulikia wengine. Huyo ni mtu sabri ya Sonia. Huyo ni mtu sabri ya Sonia, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Unauliza Sonia ni nani? Huyo ni mdozi wangu. Warande, shida zake anaweka kando, anashughulikia zako kwanza. Wololololo. Kumbe miaka ina no utengere.
You can run.
You can run. Onawe.
So can you.
So do you. Tondũ ndona no ũtuĩke David Rudisha rĩ, miaka iko wapi? Ũndũgithĩtie gĩkware. Nataka miaka. Miaka milioni 1. Mwizi wewe. Jamaa akamwambia acha kushinda ukiniita mwizi. Mimi nafanya vile ambavyo nafaa kufanya. Mimi nafanya exactly vile ambavyo nafaa kufanya. Mnawezaje mkajiwekea miaka milioni 1? Okay. Lazima maisha yaishi hivyo. Haukamu ati wewe sasa tunataka kujifanya kiberebere. Jamaa akamwambia mnafanya makosa sana. Hawa raia ndio wanafanya kazi. Mnawapimia. Mtu anafanya kazi anafaa kulipwa wiki mzima, mnampatia siku 2 ama lisali moja. Tutaishi haya maisha hadi lini? Sisi tutaishi kuwa watumwa wenyu. Kwa nini mnatufanyia hivi? Wacha sasa naye Raymond angalie sekundi 3. Woi, kwisha maneno. Kumbe jamaa wetu alikuwa amemfanyia hesabu. Udagikara muno. Nero hata wenzetu na wao hawana time. Raymond kwisha maneno. Jamaa wetu kuangalia 58 seconds. Na wewe?
One of us.
Same. Hatuna time. Tutafanya nini? Na hatuwezi tukakimbia hadi upande wa pili Dayton. Tutakuwa maiti. 45 seconds. Hatuwezi tukafika Dayton kwenda kuitisha miaka. Oh, yakakuja kuambia manze I love you. Juu sasa huwezi wakakimbia. Lakini akakumbuka kwa dinga lake Raymond lazima kuna bidhaa ya mawasiliano. Ile ambayo amekuwa akiitisha masaa. Petroli anaitisha na masaa. Ndio petrol anatumiwa masaa 5 anaenda analipa kwa petrol station. Sasa alijua hapa ni kukimbia within 20 seconds aweze kuwa amefika upande wa pili kwa dinga. Normally ni kwamba na kweti manzi yako nyuma na hana time pia. Jamaa wetu akaweza kuona hatua tidha hale. Aki ya Mungu tutakufa sisi wote wawili ndani ya dinga fasta fasta kuja kuitisha masaa.
I need time.
I need time. Okay. Request accepted. Lakini sasa niweze kurudi upande wa pili kwa Manzi kwa sababu Manzi na yeye amepakisha nini? 6 seconds. Ai, hapa ni mambo na biu ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kufa Akawa amepambwa na jamaa wetu. Wo ho ho yeah. We kai aki umeniokolea ningekufa. Alikuwa amepakisha masaa, yani sekundi moja akaokolewa. Lakini sasa inawa bado pia hawajaduga ya mwaka, hawajajiduga masaa ya mwaka, wao wamejiduga ya siku ama sekundi kadhaa. Upande wa pili kwa time zone, upande wa Greenwich, mdoza haamini hii milionea mtu alikuwa na miaka 1000, yani milioni 1. Nazo runinga zinadai namna gani? Watu hawafanyi kazi kwa makampuni. Kwa nini? Wako na miaka, kila mtu ako na miaka 200 200. Ah, wĩra ũcio tũtingĩruta kĩ ni ũrimũ, tũtũire twĩ ngombo, we twende tukajivijari. Kila mtu ako na miaka, mwingine 300, mwingine 200, mwingine 300. He, ona tugaikara wega, hatufanyi kazi. Kwa hivyo kampuni zake Mr. Waze zikaanza kufungwa. Kwa nini? Hakuna watu wa kuweza kufanya nini kazi. Hey, hata Mũirũ alistuka, tweke atia? Kampuni zote zimefungwa. Aliulizwa na wadogo wake, Rawa Raymond amekufa, tufanye nini?
Go home.
Go home. Ona ithuĩ tuinuke. Kataa kufanya kazi kwa makampuni. Kwa sababu gani? Wako na pesa. Ikawaje ikabaki kwa sasa hivi jamaa wetu Will Saras ni wanted, kike kwa jina la Sylvia ni wanted, na mwenye atawapata anapatiwa miaka 100. Imagine. Mwenye ataona Will na Sylvia Ways ni miaka 100. Oh, niguo mareranĩra miaka mĩingĩ, ngoja. Nao wenzetu wakaona, si tumeiba miaka milioni 1 hii. Sasa tunaenda kuiba ile banki kubwa duniani ya miaka. Miaka yenye ambayo mtazamaji hatuwezi tukahesabu. Twathi kuiya miaka ĩrĩa mĩingĩ biũ thĩinĩ wa thĩ, miaka ya milele na milele. Na hii ni ile banki kubwa. Kwa hivyo bado ulinzi wenye nabo umewekwa upande wa pili hujawahi ona. Reke tukaile miaka mingi piũ, miaka mingi tena zaidi wanaenda kuiba, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kwa ile banka hiyo. Nayo dadina kuereja itakuwa basi sehemu ya pili ya In Time. In Time sehemu ya kwanza mwisho.